Yes, uhali gani mtazamaji wa NY TV? Asante kwa kuendelea kuwa mdau mzuri wa chaneli yako pendwa ya NY TV. Leo nina ripoti kutoka mkoani Singida, ni katika maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Kama ambavyo tunajua mwezi huu ni mwezi wa makanisa ya mahali pamoja, na hapa nipo katika kanisa la TAG ECC hapa Singida. Kanisa hili linachungwa na Askofu Jacobo Manupa, na hapa nitazungumza naye leo. Wameanza kwa kishindo sana, wana mambo mazuri na makubwa sana ambao wamekuandalia kwa wiki hii, na NY TV tumetia kambi hapa kuanzia siku ya leo kuhakikisha tunakwenda kukupatia kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Wameanza na semina ya mwanaume ni shujaa. Tutakwenda kusikia kwake akizungumzia, yamkini atuambie huyu mwanaume shujaa ni nani, lakini pia atatuambia maono haya, kwa nini hasa wameamua kulenga wanaume tunapokwenda kuadhimisha miaka 85 ya kanisa la TAG hapa nchini. Baba, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Marahaba za uzima.
Njema, hongereni kwa maadhimisho.
Tunashukuru sana na tumeanza maadhimisho yetu ya miaka 13 tangu kuasisiwa kanisa letu hili hapa la TAG ECC Mandewa, pamoja na miaka 85 ya TAG.
Oh. Amen.
Na leo kama unavyoona tulianza jana tumeanza semina, na leo tumeanza semina ya wanaume ambayo tumeita semina ya mwanaume shujaa. Tumekuja kumjengea uwezo mwanaume wa kujiamini kwamba yeye ni shujaa. Mungu amemwamini na ndio maana anaitwa yeye ni kichwa cha nyumba.
Amen.
Na ndio maana tumeanzisha hii semina, na niliona kwenye maadhimisho ya miaka 13 niwe na semina ya wanaume. Mimi nimekuwa kiongozi wa wanaume na ninajua nini wanaume wanataka.
Okay.
Na nililenga sana, tulikuwa na usemi sisi kama CMF, kama umekumbuka, kuwa mwanaume wa neno. Sasa mimi nimekuja kukamilisha kuwa mwanaume wa neno. Tumewaletea semina hii, tunawafundisha, na nimetafuta Biblia. Nilitarajia kuwa na wanaume zaidi ya 150.
I see.
Umeona ofisini kwangu nina Biblia zile ambao madukani zinauzwa 30,000.
I see.
Lakini mimi nimezitafuta kwa namna ninayojua kila mwanaume ataondoka na Biblia hiyo bure.
Wote watakaohudhuria kwenye hii semina.
Wote, wote, wote. Na sio wa kanisa hili, tumeita makanisa mbalimbali. Si umesikia wengine wametoka zaidi ya kilomita 60 wanafuata kusikiliza kipindi cha mwanaume shujaa, na ukitoka tunakupa silaha, tunakupa Biblia bure.
Amen.
Biblia ile nzuri kabisa, Biblia kubwa, ukienda madukani ni 35,000.
Okay. Wow.
Sasa fikiri Biblia 150 ni pesa ngapi imetumika, na tunatoa bure, ila wewe hatukupi, tumelenga wanaume tu.
Ni kubwa. Sina mimi ni mhudhuria.
Tunataka kuwafanya wanaume, unajua tumeona wanaume tumekuwa nyuma kwa mambo mengi.
Okay.
Mimi nimeona wanaume wanaweza kanunua gari, akajenga nyumba, akasahau Biblia. Sasa mimi nimekuja kuwakumbusha lazima wamiliki Biblia. Na tukaona zawadi gani tuwape wanaume kwenye miaka 13 hii pamoja na miaka 85, tukaona tugawe Biblia bure.
Amen. Barikiwe sana.
Amina.
Pengine nje na hii semina ya mwanaume shujaa, kuna vitu vingine vipi ambavyo mtaifanya ndani ya hizi siku katika maadhimisho haya?
Tumeanza tangu jana, tuna semina nzuri kabisa ya neno la Mungu, semina ya uamsho. Unajua mkakati wetu TAG ni miaka 13 ya moto wa uamsho. Chochote kinachotokea mbele yetu, uamsho ni mbele. Na ndio maana umeona tuna wahubiri wameshafika, tuna marafiki zetu kutoka Rwanda, kutoka Zambia, kutoka Kenya, na tayari tunayo kwaya kutoka Kinondoni Revival wako njiani, lakini viongozi wao wameshafika tangu jana.
Oh.
Kwa hiyo tuna mambo mazuri. Jioni semina inaendelea.
Amen.
Na tuna vitu vingine vizuri, na ndani ya shamra shamra za miaka 13 ya moto wa uamsho tuna chumba nyingi tunazitangaza mfululizo.
Wow.
Kwa hiyo tunatarajia kama harusi 13
Ndani ya mwaka huu.
ndani ya mwaka huu, na ndani ya mwezi huu wa maadhimisho tumeshatangaza chumba kama 6, na utaona Jumapili kuna chumba zinatangazwa, tarehe 28 zinatangazwa.
I say.
Kwa hiyo tunafanya kusherehekea na kuweka wakfu nyumba Mbalimbali za watu waliojenga, magari walionunua, pikipiki walizonunua.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni wiki nzuri sana.
Amen.
Ndio.
Tunapokwenda kuadhimisha miaka 85 lakini pia na miaka 13 ya uwepo wa kanisa lenu hapa, ni vitu gani ambavyo unaweza ukavizungumza kama askofu, kama kanisa la TAG kwamba mmevipata kupitia kanisa la TAG?
Mimi kwa mimi ni makamu askofu wa jimbo la Singida Kati. Msemaji yupo kwa yale ya jimbo. Mimi naongelea kwa yale ya kanisa langu ninaloliongoza. Sisi kanisa hili tumepata mambo mengi katika miaka 85 ya TAG. Kwanza tushukuru ule mpango mkakati ulioletwa kuivuna Tanzania miaka 10 ya mavuno. Hili kanisa leo tunaposherehekea miaka 13 ndio zao la miaka 10 ya mavuno. Na mimi mwenyewe ni mchungaji wa miaka 10 ya mavuno.
Amen.
Nimetoka chuo cha kupanda makanisa, nikakisoma, nikaja kupanda kanisa mahali hapa. Kwa hiyo tunaposherehekea miaka 13 na kusherehekea miaka 85 ya TAG uwepo wake, sisi ndio tunasherehekea zaidi, maana tumezaliwa ndani ya miaka hiyo 85, lakini ndani ya miaka 13 tumefikisha. Na lililo zuri zaidi kwenye miaka 10 ya mavuno.
Amen.
Tusingekuwa na miaka 10 ya mavuno, hatungekuwa na kanisa kama ilivyo unavyoliona.
Amen.
Si unaona mambo yanayofanyika, wanaume wamekuja tangu asubuhi na unavyoona wengine wanaingia tayari kwa semina.
Amen.
Kwa hiyo ndio shukrani yetu. Na mimi nashukuru kuiona NYTV kuwepo kabisa.
Amen. Amen. Mungu akubariki baba.
Amina. Na tutaendelea kuonana, mambo mazuri yapo yanaendelea kufanyika.
Asante sana. Amen.
Asante sana.
Asante.
Na maadhimisho yapo.
Aha.
Na
Tuambie pia kilele ni lini na pengine kama kutakuwa na mgeni rasmi.
kilele tunafanya Jumamosi. Na kutakuwa na maandamano kabambe. Tumeshaomba vibali, OCD mwenyewe atakuwa mstari wa mbele, amefurahi, atakuwepo.
Wow.
Tutakuwa na maandamano, utaona tutatembea, tutakuja.
Amen.
Mgeni rasmi yupo, ameshafika tayari, tutamuona siku hiyo.
Amen. Amen.
Na ametoka mbali sana.
Amina.
Maana tuna mgeni rasmi. Mgeni rasmi wa kwanza ni mwangalizi wetu.
Amen.
Maana maadhimisho haya ya kanisa la mahali pamoja, mhusika mkuu ni mwangalizi. Na umemwona ameshakuwepo hata kwenye Mwanaume Shujaa, umeona waangalizi walivyomiminika wako hapa, na yeye mwenyewe yupo, na utapata bahati ya kuhojiana naye kama mwangalizi wa section hii.
Yes.
Na mgeni rasmi yupo.
Amen.
Ndio.
Mungu akubariki baba.
Amina.
Mtazamaji, huyo ni makamu askofu. Kama ambavyo umemsikia, ni mambo mazuri ambao wamekuandalia katika siku hizi, na NYTV tutahakikisha kwamba tutakufikishia popote ulipo unapotufuatilia ndani na nje ya nchi yale mazuri ambayo watakuwa wamekuandalia kutoka hapa Singida. Mimi ni Mercy Malio, endelea kufuatilia NYTV kwa habari na matukio mbalimbali.
Watu wanashangazwa kwa vile wanavyotuona, watu wanashangazwa kwa vile tulivyo,
Ametubadilisha. Eh.
watu wanashangazwa kwa vile wanavyotuona, watu wanashangazwa kwa vile tulivyo sisi.
Wanashangaa we
Watu wanashangazwa kwa vile wanavyotuona, watu wanashangazwa kwa vile tulivyo, watu wanashangazwa kwa vile wanavyotuona,
umebadilishwa. Mm.
Lakini kwa kuwa bado hajadhihirishwa, na siku atakapodhihirishwa
Tutafanana naye.
yeye yuko ndani yetu Masia.
Mungu Baba anaishi ndani yetu.
Matendo makuu yanatendeka kwa sababu yeye anaishi ndani yetu, na siku atakapodhihirishwa tutafanana naye.
Tutafanana naye.
Bana ba Nzambe.
Sikia!